Unatakiwa kuwa mtu ambaye uko fiti. Kama una unyafuzi wa kiroho, una kwashakoo ya kiroho, wewe ni mtu mwenye kifafa wa kuanguka na kuinuka, maana kwenye dhambi ni mtu ambaye unakuwa unfit kiroho, huwezi kumtumikia Mungu. Lakini inatakiwa nini? Inatakiwa ili uweze kuwa askari wa Kristo, ufike sehemu uvae silaha za Mungu tena zote, huwe hodari na ushujaa mwingi, uweze kumpendeza yeye aliyekuandika kuwa askari. Lakini unapokuwemo kanisani tu namna hii, unasema umeokoka, unafanya vizuri, lakini inatokea sasa unakuwa ni mtu lezilezi, mtu goigoi, mtu ambaye huhitaji kufanya kazi ya Mungu, na mtu akikuangalia namna hii aoni shepu ya wokovu moja kwa moja. Anachofanya ni nini? Anaona kabisa kwamba huyu yumo kwenye wokovu, lakini kaenda kupumzika tu, kajificha tu sehemu hii. Shetani anaogopa watu wenye kuwa na fujo, waliosimama kama askari. Anatetemeka anapokuona.